Na kusikiliza wewe, umenitia nini huku? Dada, punguza ukali na wewe. Mimi nina shida. Kama ni shida zako za ndoa huko huko, sitaki kabisa kusikia. Dada, kusema ukweli, sina kumwambia hili. Yaani nahisi nina kitu kizito sana kifuani. Na unajua kabisa sina marafiki. Rafiki yangu ni wewe. Unafikiri nitamwambia nani? Ndio maana nimekuita hapa dada yangu, nataka kuongea na wewe, lakini unanikatisha kama hivyo. Tatizo lako we ni mjinga. We ni mjinga sana Zai. Unataka kuniambiaje? Dada, mimi nahisi simjui Idi vizuri kama ulivyosema. Yaani huwezi amini, leo nimemuuliza eti anafanya kazi gani. Alichonijibu sasa, eti anasimamia biashara za rafiki yake. Jamani, sasa hiyo ni kazi? Yaani dada, nawe niambie. Yaani anakuja kote kule kunifuata na magari, kumbe hata sio gari lake. Yaani hana hata gari. Hivi dada, mtu hivyo kweli jamani, mimi nimfanyeje? Sasa dada, unacheka nini hapo? Ama kweli ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani mdogo wangu, leo unaniita hapa tena, unanitoa kwenye kazi zangu kunieleza upumbavu. Ni mara ngapi nimekuonya usiingie kwenye ndoa? Haya sasa unatakaje? Maana nishakuwa tena mshauri. Mimi mwenyewe ndoa sina, nitakushaurije wewe mwenye ndoa? Haya, hem niambie unatakaje? Yaani dada, mimi nahisi nishaanza kuiona ndoa chungu. Yaani na vitu vingi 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 kichwani mwangu, hata sielewi. Yaani natamani hata niachike tu. Yaani sijui kwa nini. Una vitu vingi au unapenda pesa mai wangu? Yaani unapenda mwanaume mwenye pesa, ndio maana ukaangukia kwa mzee Musa. Sasa umefika pale unaona hamna kitu, apeche lolo, unaanza kuhangaika na kuonyesha visirani juu. Dada, tulia kwenye ndoa yako. Si umependa kuolewa? Tulia. Hapo kwa mzee Musa dada. Si nikaona tangazo mwenzangu mtandaoni. Kampuni mpya imefunguliwa, nahitaji wafanya usafi. Mimi nikatoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka pale kwenye ile ofisi. Na kwambia naingia tu hivyo ofisini. Nikajifanya pale reception mistake, kuacha barua zangu hapa, najuana na bosi ili tu nikifika kule kwa bosi nijitongozeshe mwenzangu, labda naweza nikapata kazi. Kufika Hamadi, mzee Musa huyu hapa. Hivi unaweza kaelewa? Nini? Mzee Musa, wewe ulisema amefilisika yeye na yupo ukweni kwake. Yaani dada, hapo ndo ninapozidi kuchanganyikiwa. Unajua nazidi kuchanganyikiwa. We. Alafu ile ofisi ipo yeye na mke wake. Mke mkubwa hivi unaweza kaamini? Yaani kuna mengi ambayo sijui. Nitatafuta ukweli mpaka nijue mimi. Labda mimi sio Zai. Wacha we. Hapo ndo ninapokupendea mdogo wangu Zai. Tamaa imeshaanza kukuingia unavyopenda pesa sasa. Sasa unatafuta ukweli wa nini? Na wakati umesha move on na umeamua kuolewa. Dada, huwezi amini, mimi najuta kuolewa. Yaani sio kwa ubaya lakini najuta. Yaani mimi maisha yale sijayazoea kabisa. Ndio ukiwenza ndio ulikuwa unanisumbua. Kulikuwa kuna hapa na pale, lakini mwenzangu tulikuwa tunaishi sehemu nzuri. Dada, pale kwa Idi, yani ukiangalia nyumba we unatoka nje na kindoo kwenda chooni, ukitaka kuoga unatoka nje. Jamani, tumebanana vile, yani jiko lenyewe kama sijui nini. Chumba chenyewe kama tunalala store. Yaani mimi jamani, mimi kila nikifikiria eti kuwa na Idi, naona kabisa hatuna future. Yaani hatuna future kabisa. Mdogo wangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Tatizo lako Zai, wewe una tamaa. Wakati upo na huyo Idi, si ulikuwa unaenda nyumbani kwake? Hukupaona? Haya basi, hamnaga maisha mazuri. Tulia na mwenzako mtafute maisha. Acha kuhangaika. Utaolewa mara ngapi wewe? Dada, hata kama ni wewe. Alafu tena nimekuja kugundua eti anafanya kazi sijui. Mimi hawezi kunihudumia bwana Idi. Yaani mimi naona unanipotezea tu muda wangu bure. Ngoja niondoke zangu, sina la kukushauri, nenda kwako. Wow, mke wangu, yani leo nina surprise yako. Yani nina furaha sana.
Mke wangu jamani, mbona hivyo?
Amna, nakusikiliza. Surprise gani?
Mke wangu, huwezi amini, nimepata nyumba kubwa na nimeshalipia tayari, kwa hiyo tunaweza tukahama.
Eti jambo jema. At least umejiongeza, maana nimechoka kwenda kuoga huko nje.
Usimkufuru Mungu hivyo mke wangu, unajua mimi napambana sana kwa ajili yetu.
Ni sawa, endelea kupambana. Tunaoma lini hapa?
Tunahama hata leo mke wangu.
Sawa.
Vipi mke wangu, unapaonaje hapa? Umepapenda eh? Pazuri eh?
At least hapa. Maana pale tulikuwa tunabanana sana.
Lakini umepapenda mke wangu, unajua mimi furaha yangu ndo furaha yako. Kwa hiyo kama hujapapenda sema, tutatafuta sehemu nyingine.
Kama una pesa vile, Idi bwana. Sasa utafute sehemu nyingine kwa pesa gani ulizonazo? Hodi. Hodi. Wenyewe. He, shoga yangu Zai, upo za kupotea za miaka. Nipo shoga. Nagonga mlango ule, kumbe umehamia chumba hiki hapa. He, shoga yangu. Nipo. Ndo hivyo mwaya. Niliamua kuhamia hapa. Huyu wa huku alitoka, nikaamua nihamie kwenye chumba kikubwa. Si unajua tena mjini. Eti mwenzangu, si nikapita pale mtaani unakopikaga vitumbua, siku hizi naona haupo. Mbona nipo? Nyie ndo hamuonekani. Yaani sija kuona shoga yangu siku nyingi kuja kununua vitumbua. Nasikia maneno yaliyoko mtaani, si pale mliondoka. Mume wako alifilisika, nyumba ikachukuliwa na benki. Eti ni ya kweli hayo? Kama ulivyosikia shoga yangu ni ya kweli. Ila nataka nikuulize, ile nyumba sasa hivi pale anaishi na? Kwa kweli. Ile nyumba sasa hivi namuonaga hapo mume wako, gari ya mume wako sile nyekundu nyekundu. Kila siku asubuhi anapita nenda kazini, ule mke mwenzako yule mke mkubwa mwenye mashavu mashavu hivi. Sasa sijui alikuja tena kuikomboa. Sijui. Kwani wewe hauishi hapo au hujui chochote? Una uhakika na hayo unayosema? Ndiyo, nina uhakika. Sina muonaga. Sema tu si unajua yule mke mwenzako yule ana mashauzi mashauzi. Hajagi hata kununua vitumbua. Ila namuonaga. Labda nipeleleze peleleze tena majirani. Peleleza shoga yangu. Kuna 5,000 yako. Naomba uniambie taarifa zote. We chunguza vizuri uniambie. Kuna kitu nataka nijue. Limeisha hilo. Njoo hata kesho. Kazi yako nitakuwa nimemaliza yote. Fanya hivyo shoga yangu. Ehe, vipi kuna vitumbua? Maana nimevimisi hatari. Vitumbua vyangu viwepo sasa hivi. Si unajua vinavyogombaniwa. Nishamaliza kitambo. Haya mwaya, kwa heri. Nitakuja tena kesho. Na kazi yako nitakuwa nishamaliza shoga. Unajua mpaka sasa hivi niingia akilini.
Kuna nini tena mke wangu?
Ainiingia akilini. Zai amekuja kufanya nini pale? Na amepajuaje pale? Ukizingatia ile ni ofisi yetu mpya kabisa. Mimi hainiingia akilini. Najua tu bado mnawasiliana.
Mke wangu, kuwa na heshima basi. Mimi na Zai hatuna mawasiliano yoyote.
Ninachojiuliza mimi, amepajuaje pale?
Mke wangu, unakumbuka tuliweka tangazo kwenye mtandao kwamba tunatafuta fanya usafi. Labda aliona huko, lakini mimi siwasiliani naye kabisa yani. Na hata simu yangu muda wote unayo wewe. Umeshaona kwamba nimewasiliana naye popote pale.
Labda. Ngoja tuone. Alafu mume wangu, leo nimechoka sana. Unaonaje kama tukienda kula sehemu?
Ni wazo zuri mke wangu.
Una nini mke wangu? Mbona umeshtuka?
Nahisi tu sijapapenda hapa. Tunaweza tukaondoka.